Lako. Umesema amani yangu nawapa, amani yangu nawaachia, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu wapavyo. Sante Bwana kutupa amani, sante Bwana kutupa ushindi, sante Bwana kutupigania kinyume na adui zetu, sante Bwana kutubariki jioni ya leo, sante Bwana kwa sababu ya nguvu ulizotupa jioni ya leo, sante Bwana kwa ajili ya watoto wako wa kike na wa kiume waliojikusuzisha mbele zako Bwana jioni ya leo. Tamalaki Bwana, nyosha mkono wako Bwana tena, fungua maisha yetu, sema na mioyo yetu, tutengeneze kwa upya tena Bwana, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo. Heshima ni zako na utukufu ni wako, katika jina la Yesu Kristo. Hebu sema amen. Basi naomba ukae kwenye kiti chako kwa dakika chache hizi, tusikie ujumbe kutoka kwa Bwana, alafu baadaye tutakwenda kuomba. Leo ni siku ya Jumanne, siku ya maombi, uamsho na kufunguliwa. Leo ni siku ya Jumanne, ni siku ya maombi, uamsho na kufunguliwa. Na ujumbe wangu jioni ya leo, kumnyang'anya mamlaka. Kumnyang'anya mamlaka. Ukisoma kwenye Biblia kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 15, Yesu alipokuwa amekufa na zile siku tatu akiwa kaburini, alikuwa akifanya kazi ya kumnyang'anya mamlaka aliye na mamlaka. Na mamlaka hii kimsingi alikuwa amepewa Adamu tangu mwanzo na akawekwa kwenye bustani ya Edeni. Lakini nyoka akatumia hila kwa kumdanganya Hawa na akawakosesha Adamu na Eva, na mwisho wa siku wakanyang'anywa ile mamlaka, wakanyang'anya ule uwezo, na tayari akajimilikisha Lusifa hiyo mamlaka au huo uwezo, na akaanza kuutumia kwa ajili ya kutesa kanisa, kutesa watu wa Mungu, kufunga watu wa Mungu na kuwafanya watu wa Mungu washindwe kuwa vile Mungu alivyokuwa amekusudia. Sasa Yesu alipozaliwa baadaye akafikisha miaka 30, akaanza kazi yake iliyomfanya azaliwe, na baadaye akaenda msalabani, baadaye akazikwa, akakaa kaburini siku tatu, na siku ya tatu akafufuka. Na zile siku tatu ambazo alikuwa kaburini, alikuwa akifanya kazi. Alikuwa akifanya kazi. Kazi mojawapo ambayo aliifanya ni kumvua enzi. Ni kumvua enzi shetani au Ibilisi au Lusifa, ni kumvua enzi. Hebu tuangalie kwenye kile kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari ni anze wa 14 hadi ule mstari wa 15. Kitabu cha Wakolosai ile sura yake ya 2 mstari wa 14 hadi ule mstari wa 15. Maandiko matakatifu yanasema hivi: akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani. Mstari wa 15, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuziaibisha hadharani, akiziongoza kwa ushindi, akiziongoza kwa ushindi wake wa shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Yesu alichokuwa amekifanya ni kumvua shetani au mkuu wa ulimwengu huu enzi na mamlaka, kwa sababu enzi na mamlaka ndiyo zinazomfanya aweze kutawala. Lakini je, hivi kweli anazo hizo enzi na mamlaka? Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Luka ile sura ya 4. Tuangalie kwenye kitabu cha Luka ile sura ya 4. Tuangalie juu, je, anayo kweli hizo enzi na mamlaka anazo ambazo Alivuliwa. Hebu tuangalie kitabu cha Luka sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza. Hapa Yesu anaanza kazi. Wakati anaanza kazi akakutana na Ibilisi akamjaribu. Maanake alikuwa na mamlaka ya kuweza kumjaribu, alikuwa na mamlaka ya kuweza kufanya chochote juu ya Yesu. Maandiko yanasema, na Yesu akiwa amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akiongozwa na Roho kwa muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizi alikuwa hali kitu, na zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambiwe jiwe hili liwe mkate. Yesu akajibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mkononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe unisujudie mbele yangu, yote yatakuwa yako. Huu mstari wa 6 nataka niurudie tena. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote. Hilo neno tu kwamba nitakupa, maana yake ana mamlaka ya kumpa mtu na kumnyang'anya mtu. Maana yake ana mamlaka ya kumnyang'anya huyu, lakini pia ana mamlaka ya kumpa huyu. Maana yake tunaona tayari Ibilisi anayo mamlaka, anayo mamlaka ambayo ana uwezo wa kuyatumia hayo mamlaka ili kuendesha shughuli zake. Na tunaona hapa Yesu hakuagi chochote kumwambia kwamba we ni muongo, huna uwezo wa kumpa chochote, kwa sababu amesema vyote viko chini ya uwezo wangu. Maana yake vyote vya ulimwengu unavyoviona viko chini ya udhibiti wangu, viko chini ya himaya yangu, viko chini ya utawala wangu, na mimi naweza kuvipanga, hiki kiende kwa huyu, hiki kisiende kwa huyu. Maana yake ana uwezo huo, ana uwezo. Lakini pia hebu tuangalie mahala pengine kwamba je, ana uwezo wa kutoa? Ana uwezo wa kutoa kitu? Maana yake huwezi kutoa kitu ambacho huwezi kuwa nacho. Maana yake kila anayetoa, maana yake anacho cha kutoa. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 13. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 13 kuanzia ule mstari wa kwanza. Ufunuo wa Yohana sura ya 13 kuanzia ule mstari wa kwanza. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari, alikuwa na pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Mstari wa pili, na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Lile joka likampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Tunaona joka anayezungumzwa hapa kwa sura nyingine ni yule yule Ibilisi, lakini hapa tunaona anatajwa kwa jina jingine, anaitwa joka, kwa sababu Ibilisi ana majina mengi, lakini jina lake la asili anaitwa Lucifer au kerubi afunikaye. Lakini tunaona katika utendaji kazi wake, anapokuwa anafanya shughuli zake, unaona ana majina ambayo anayo. Tunaona joka akampa yule mnyama nguvu zake na kiti chake cha enzi na mamlaka nyingi. Maana yake ana uwezo wa kutoa, ana uwezo wa kutoa. Kwa nini ana uwezo wa kutoa? Kwa sababu anavyo vya kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unielewe hapo, kwa sababu najaribu kujengea msingi huo ili baadaye tunapoenda kuifanyia kazi kumnyang'anya nguvu, ujue kwamba nini ambacho watakiwa kufanya. Kwa tunamuona Ibilisi alimchukua Yesu akampandisha juu ya mlima, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Akamwambia, hii yote iko katika uwezo wangu na mimi humpa yeyote kama nitakavyo. Maana yake anayo mamlaka ya kutawala kila kitu, ya kumiliki kila kitu, anayo mamlaka. Hebu tuangalie pia Tuangalie pia kwa habari ya mamlaka ambayo alikuwa amepewa Adamu, kwamba aliipata wapi Lucifer hiyo mamlaka? Aliipata kwa Adamu. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi ile sura ya 8, kitabu cha Zaburi ile sura ya 8, kitabu cha Zaburi ile sura ya 8. Nianze ule mstari wa 4. Zaburi ile sura ya 8 kuanzia mstari wa 4. Mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake, kondoo na ng'ombe wote pia, naam, na wanyama wa porini, ndege wa angani na samaki wa baharini, na kila kitambaacho juu ya bahari. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani kote. Tunaona siri hii moja ambayo Daudi anaifunua kwamba kumbe mwanadamu alikuwa ametawazwa juu ya kazi zote za mikono ya Mungu. Kwa maana nyingine, mwanadamu alikuwa mrithi aliyerithishwa na baba yake mamlaka zote duniani, uwezo wote wa duniani. Kwa hiyo kwa maana nyingine mwanadamu alikuwa na power hapa duniani. Lakini tunaona vitu hivi kwa nini haviko leo kwa mwanadamu? Ni kwa sababu mwanadamu wa kwanza alidanganywa na shetani akamnyang'anya hivyo vyote na akakaa navyo na akaanza kuoperate yeye na akajipachika au akapachikwa majina mbalimbali. Utaona kuna mahala anaitwa mkuu wa ulimwengu. Kuna mahala anaitwa mkuu wa ulimwengu. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Yohana sura ile ya 11. Tuangalie kwenye kitabu cha Injili ya Yohana. Utaona majina mbalimbali anakuwa amepachikwa au amepewa. Tunaona anaitwa mkuu wa ulimwengu, mkuu wa ulimwengu. Maana yake yeye ndiye anautawala, ni prince wa ulimwengu. Maana yake anautawala ulimwengu na resources zake zote. Anatawala ulimwengu na amani yake. Anatawala ulimwengu na kila kilichopo katika ulimwengu. Yeye ndiye anayetawala. Hebu tuangalie kwenye kile kitabu cha Injili ya Yohana ile sura ya 11, sura ya 11. Hebu tuanze ile sura ya 12, sura ya 12, tuanze sura ya 12 pale na ule mstari wa 31. Sura ya 12 mstari wa 31. Anasema sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo, na sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Unaona hapa anaitwa mkuu wa ulimwengu. Hukumu ya ulimwengu huu ipo. Yaani huu ulimwengu unauona utakuja kuhukumiwa, lakini una mkuu wake. Lakini ili ulimwengu uhukumiwe, mkuu wake atakiwa akamatwe, atupwe nje, aondolewe katika ulimwengu, kwa sababu anakaa katika ulimwengu. Ina maana makazi yake yapo katika ulimwengu. Maana yake anaoperate akiwa katika ulimwengu, anafanya kazi zake ambazo anazifanya katika ulimwengu. Tunamwona Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Yaani huu ulimwengu utahukumiwa na hukumu yake ipo. Na anasema na mkuu wa ulimwengu, na mkuu wa ulimwengu huu. Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje, atatupwa nje. Hebu tuangalie Yohana 14:30 mstari wa 30. Yohana sura ya 14 mstari wa 30. Yohana sura ya 14 na ule mstari wa 30. Anasema mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana anakuja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Anakuja mkuu wa ulimwengu huu. Tunaona neno linarudiwa mara ya pili. Sio kwamba mara ya kwanza amekosea Yohana, hajakosea. Ni mkuu wa ulimwengu, ni prince wa ulimwengu huu, hajakosea. Na tunaona anarudia mara ya pili, anarudia mara ya pili. Yohana sura Ya 14 mstari wa 30, mimi sitasema nanyi maneno mengi, sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana anakuja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Yesu anasema anakuja mkuu wa ulimwengu huu, lakini mimi kwangu hana kitu, ila anakuja mkuu wa ulimwengu huu. Maana yake ulimwengu huu na mkuu wake, una master wake ambaye ana master vitu vyote katika ulimwengu huu. Hebu tuangalie pia, anarudia tena neno hilo hilo mara ya tatu. Linarudiwa tena neno hilo hilo mara ya tatu. Yohana 16 mstari wa 11. Yohana sura ya 16 mstari wa 11. Yohana sura ya 16 na ule mstari wa 11. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Mkuu wa ulimwengu huyu amekwisha kuhukumiwa. Hebu sema, mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Aha, tunapata revelation nyingine kwamba ni kweli ulimwengu huu na mkuu wake, lakini amekwisha kuhukumiwa. Maana yake amedhibitiwa. Maana yake amedhibitiwa na yeye anayedhibiti. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake amekwisha kudhibitiwa. Kwa hiyo tumeona kwenye Wakolosai sasa tunaanza kupata maana kwamba amedhibitiwaje. Kwanza ni mkuu wa ulimwengu huu, lakini pia utaona haishi tu hapo, lakini jina jingine anaitwa Mungu wa dunia hii. Mungu wa dunia hii. Ukisoma kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4 anasema, na Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, ambao asingependa nuru ya wokovu iwazukie. Yaani kuna vitu asingependa viwazukie hawa wana wa Mungu au watu wa Mungu, maana yake wakae gizani, wakae gizani. Unaona, hebu tusome kwa pamoja tena hiyo Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili ile sura ya 4 ukianza mstari wa 3. Nianzie pale ule mstari wa 3. Wakorinto wa pili ile sura ya 4 kuanzia ule mstari wa 3. Anasema, lakini ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa hao wanaopotea. Aha, anasema injili yetu, injili yetu. Mtume Paulo alipewa injili na Yesu Kristo ili awahubirie mataifa. Lakini anasema injili yetu hii, yani kuna aina ya injili shetani asingekubali kabisa iwafikie watu. Kuna aina ya injili shetani asingependa kabisa iwafikie watu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Mtume Paulo, ikiwa injili yetu, lakini ikiwa injili yetu imestirika. Neno kustirika maana yake kufichwa. Maana yake injili yetu imefichwa, lakini imefichwa kwa hao wakina nani? Wanaopotea, wanaoenda upotevuni. Kumbe injili imefichwa kwa hao wanaoenda upotevuni. Na anasema kwamba injili yetu imefichwa kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao. Aha, hao wanaopotea ndani yao yuko Mungu wa dunia hii, ndani yao anakaa Mungu wa dunia hii. Sasa sisi kazi yetu moja ni kuvuna roho za watu, ni kuwaleta watu kwa Bwana, ni kuzirejesha roho zilizopotea. Lakini hizi roho zilizopotea tunapotaka kuzirejesha zirudi kwa muumba wao, lakini tukumbuke kwamba Mungu wa dunia hii anakaa ndani yao, anakaa ndani yao, kwa maana ya kwamba anawamiliki. Maana yake ni mali yake, na kama ni mali yake, ina maana ni ngumu kuweza kuwatoa mikononi mwake mpaka kwanza tujue nini cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Hali kadhalika pia kila mmoja aliyoko hapa, Mungu aishakubariki tayari, na unatakiwa ufanikiwe katika nchi hii au ufanikiwe pale ulipo, kwa sababu Mungu amekuweka hapo ufanikiwe.
Amekuweka hapo kwamba ufaulu. Lakini inaweza kuwa ngumu kwako kufanikiwa, ngumu kwako kufaulu, kwa sababu kufanikiwa si jambo la rahisi tu, kwa sababu tayari tumeona kwamba aha, kumbe Ibilisi vitu vyote vya duniani viko katika uwezo wake, na yeye ana uwezo wa kumpa kila mtu amtakaye. Maana yake huyu anaweza akamnyang'anya na akampa huyu, anaweza akakosa huyu akapata huyu. Ina maana sasa inapokuja wakati nataka kufaulu, nataka nifanikiwe kwenye eneo la kiuchumi, lazima ujue mfumo wa kiuchumi uko chini ya Mungu wa dunia hii au mkuu wa ulimwengu. Tumeona kwamba ulimwengu unakaa katika yule mwovu, ulimwengu wote unakaa katika yule mwovu, maana yake uko under control. Maana yake tayari system zote za ulimwengu, ukija kwenye mfumo wa kiuchumi, maana yake ili uweze kufanikiwa lazima uingie kwenye mfumo wa kiuchumi, lazima uchumi ukuachilie au utoe ambacho watakiwa kukipata, lakini tayari Mungu wa dunia hii ameshikilia. Ina maana hakuna namna ambavyo una uwezo wa kuvichukua mpaka umejua nini cha kufanya. Na hii ndiyo maana ya title yangu, kumnyang'anya mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake hakuna namna utapenya bila kumnyang'anya mamlaka. Na mbaya zaidi, nataka uelewe hivi kwamba unapomfuata mkuu wa ulimwengu, anaweza kukaa anakaa ndani ya mtu, kwamba kuna mtu somewhere ambaye amekalia mamlaka fulani, amekalia position fulani, yeye ndiye ambaye anaruhusu hiki kiende, hiki kisiende, huyu afaulu, huyu asifaulu. Lakini ndani yake kuna spiriti ya Mungu wa dunia hii au shetani amekaa ndani yake na anaoperate kwa kupitia yeye. Na hapo sasa unajikuta unashindwa wewe kufanikiwa, ingawa una sifa zote za kufanikiwa, una uhalali wote wa kufanikiwa, lakini kwa nini hauwezi kufanikiwa? Kwa sababu Yesu alipotuita, ametuita atufanye kuwa wavuvi wa watu. Kuna andiko katika Biblia inaongelea kwa habari Yesu alipowaita, alimuita watoto wa Zebedayo, akawaambia nitawafanya kuwa wavuvi wa watu, nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Ina maana kila mtu aliyemfuata Kristo, aliyeenda kwa Kristo, lazima Kristo amfanye kuwa mtu fulani. Anaweza kumfanya kuwa tajiri, anaweza kumfanya kuwa mfanyabiashara, anaweza kumfanya kuwa mtu aliyefaulu, anaweza kumfanya kuwa mtu wa aina fulani. Hilo neno nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Sasa hiyo wavuvi wa watu ilikuwa inawahusu Petro na Yohana. Lakini kwetu sisi leo tuliyemjia Kristo ambaye ametuita, ina maana kuna namna ambayo anataka kutufanya, atufanye kuwa na fedha. Bwana Yesu asifiwe. Atufanye kuwa na uhuru. Sasa kumbe ni mapenzi ya Mungu kila mmoja kufanikiwa. Ndiyo maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Waraka wa tatu wa Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 2, mpenzi, naomba ufanikiwe na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Ina maana kama Mungu ana maombi anaomba, basi ombi mojawapo la muhimu sana ni kutuombea sisi tufanikiwe kwenye kila eneo, kwenye kila nyanja, kwenye kila eneo, kwa sababu kufanikiwa kwako wewe uliye ndani ya Kristo ni heshima na utukufu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ili Mungu ajionyeshe ana nguvu kwamba walionikimbilia mimi sio hohehahe, walionikimbilia mimi sio dhaifu, walionikimbilia mimi sio wako tu wanachechemea, ni watu kabisa ambao ni strong. Bwana Yesu asifiwe. Ni tofauti na ulimwengu leo hii unavyowatazama walokole. Unajua, kama hujui, hiki ndicho ambacho ulimwengu unawatazama watu waliookoka, kwamba watu waliookoka ni watu dhaifu, ni watu ambao ni maskini, ni watu ambao hawana chochote. Na ndiyo maana utaona kwa nini matajiri wa ulimwengu huu hawaokoki. Kwa nini? Kwa nini matajiri wa ulimwengu huu Hawaukimbilii msalaba, kwa sababu kuna dhana katika ulimwengu wa rohoni kwamba anayeokoka ni mtu ambaye ameshindwa maisha, maisha ameshindwa kabisa, na kwa sababu ameshindwa maisha anaona bora aende kanisani ili aombewe. Lakini wale ambao wana kila kitu, na hivyo imeonekana kana kwamba wokovu ni wa watu maskini. Nataka nikwambie sivyo hivyo. Wokovu ni wa watu wote, uwe tajiri, uwe maskini, uwe unacho, uwe hauna, kwa sababu kuna umilele. Baada ya kutoka kwenye mwili kuna umilele. Baada ya kuwa una majumba, una magari, una fedha benki, kuna umilele. Maana kuna kufa. Haya yote ulionayo hapa duniani, haya hauwezi kwenda nayo, utayaacha. Na kitakachokupeleka ni maisha yako hapa duniani, uliishije? Na je, una uzima wa milele? Umempokea Bwana kama Bwana Mwokozi wa maisha yako? Kwa sababu ndiyo njia na kweli. Na ndio maana utawakuta watu, unamkuta mtu anasema, mimi bwana sina shida yoyote, mimi sina mgonjwa, niokoke kwani mimi naumwa? Niokoke kwani mimi niende kanisani kwani mimi ni mgonjwa? Mimi sio mgonjwa bwana. Mimi nina maisha yangu, nina afya zangu, maisha yangu yanaendelea vizuri. Waende wao ambao ni wagonjwa. Na ndio maana ukiwa mgonjwa tu watakwambia nenda ukaombewe, nenda ukaombewe. Hawaombei wagonjwa tu, hata walio na afya wanaombewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu kuna dhana hiyo tayari ni taswira ambayo imeshaingia kwenye mioyo ya watu, akili za watu. Hasa Kristo anataka kugeuza hiyo system. Bwana Yesu asifiwe, kwamba wokovu ni kwa watu wote, uwe una fedha au una fedha, wokovu ni kwa watu wote. Na ndio maana utaona kwenye Biblia kuna tajiri na maskini, Lazaro na yule tajiri. Utaona tajiri alikuwa na kila kitu, lakini alikuwa hamchi Mungu. Lakini maskini alikuwa anamcha Mungu, lakini hana kitu. Na watu wengi wanatafasiri kwamba kilichomfanya huyu maskini aende mbinguni kwa sababu ya umaskini wake. Unaweza kuwa maskini na ukatupwa jehanamu ya moto, unaweza kuwa tajiri na ukatupwa jehanamu ya moto. Kwa hiyo swala kuwa maskini, na ndio maana kuna watu sasa tumeshaingia ndani ya wokovu, huwa tunakuwa na ile nafsi, tunajivisha ile nafsi ya umaskini. Nafsi ya umaskini. Utamwona mtu anatembea kimaskini, anaishi kimaskini, yani anakuwa ombaomba, yani ha-exercise maisha ya ukuu wa Mungu. Haikuwa hivyo tangu mwanzo. Na hiyo lazima ianze kuvunjika ndani yetu taratibu taratibu, kwa sababu Mungu amewaita watu wakiwa strong. Maana Mungu mwenyewe ni mwenye nguvu na nguvu amewapa watu wake. Hebu sema amen. Sasa basi, kwa namna hiyo tayari kuna taswira kama hiyo. Lakini kinachofanyika ni hiki, kwamba Ibilisi tayari ameshateka, ameshakonka, ameteka hawa, ameteka hawa, ameteka hawa, na ameweka option. Ili uweze kufanikiwa lazima utoe kafara. Ili uweze kupata cheo lazima uende kwa mganga wa kinyuka chanjwe chale. Ili uweze kuinuka kimaisha lazima ufanye hivi. Kwa hiyo watu hawaamini kwamba kwa kupiga magoti na kumwomba Mungu naweza kufanikiwa. Hawaamini hivyo. Na maandiko yanasema ukimwamini Mungu unathibitika. Na unapoyamini maneno ya Mungu yanayonenwa na watumishi wa Mungu unafanikiwa. Sasa kila kitendo cha kuamini ndicho kinafungua ukurasa mpya wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitendo cha kuamini kinafungua ukurasa mpya wa mtu. Ndiyo maana maandiko yanasema hivi, kila mtu amwendee Mungu lazima aamini yupo na huwapa thawabu wale wanaomtafuta. Kwa hiyo lazima uamini. Sasa imani haipo. Haipo kwa sababu tayari kwenye ulimwengu wa roho, tayari mkuu wa ulimwengu huu amegeuza karata. Ameonyesha kwamba huwezi kufanikiwa kabisa mpaka umeabudu. Ndicho ambacho alikuwa anakifanya kwa Yesu, kwamba ili nikupe mali lazima uabudu. Yaani huwezi kupata hiki mpaka umefanya hiki. Sio kweli na sio haiko hivyo. Lakini adui amejaribu kufanya hivyo ili aweze kuwakamata watu baadhi na kuweza kuwatesa wale wasiojua. Lakini unapoifahamu kweli, kweli inakuweka huru. Vile vile ulivyo na maisha yale yale ulionayo, Mungu ana uwezo wa kukufanya kuwa mtu mkubwa. Anaweza kukutajirisha, ana uwezo wa kukufanikisha. Hata kama huna mtu wa kukusaidia kabisa, yeye ni msaada hata wakati wa shida.
Yeye ni msaada hata wakati wa uhitaji wako, ili mradi tu umwamini na yaamini maneno yaliyonenwa na watumishi wake manabii. Biblia, haya ni maneno ambayo yalinenwa na watumishi wa Mungu yakaandikwa, yaamini hayo. Unapoyaamini unaweza kufanikiwa, na leo ufanikiwe kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Sema kwa jina la Yesu, leo nifanikiwe katika jina la Yesu. Sema leo nithibitike katika jina la Yesu, nithibitike katika haki. Hebu sema amen. Kwa hiyo sasa, kumnyang'anya mamlaka, tumeona mpaka hapo kwamba injili yetu imestirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao. Maanake ana uwezo wa kupofusha mtazamo wa mtu, akapofusha namna ya kufikiri kwa mtu, akapofusha namna ya kuona kwa mtu. Kile unachoona leo utakisema au ndicho kitahukumu maisha yako kesho. Maandiko yanasema hivi, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kama leo unajiona ni mnyonge, ninapoongelea kuona siongelei mazingira yaliyokuzunguka. Unaweza ukawa kwenye mazingira mabaya, lakini haimaanishi kwamba hiyo ndiyo hukumu kwamba utakuwa vile. Haiwi hivyo. Unaweza kuwa unapita mazingira magumu ya kiuchumi, hiyo haimaanishi kwamba ni conclusion, ndiyo hatima kwamba wewe utakuwa wa hivyo. Ila utakuwa wa hivyo kweli, na mazingira ulionayo ukayaingiza namna unavyofikiri kwenye nafsi yako. Unafikirije kwenye nafsi yako kwa habari ya ukuu wa Mungu, kwa habari ambayo Mungu ameyasema kupitia vinywa vya watumishi wake? Yale ndiyo yana uwezo wa kuhukumu maisha yako ya kesho yatakuwa ya namna gani. Hebu angalia kwa mfano kwenye kile kitabu cha Hesabu. Ukumbuke Mungu wa dunia amepofusha fikra zao, amepofusha. Manake ana uwezo wa kupofusha fikra ya huyu na fikra ya huyu, au akabadilisha mtazamo wa huyu akaanza kutazama tofauti. Hebu angalia kwa wana wa Israeli, Mungu alikuwepo pamoja na wao, lakini cha ajabu, pamoja na kwamba Mungu alikuwa pamoja na wao, walijikuta walifia wote jangwani na hawakuweza kuingia kwenye nchi ya ahadi. Lakini Mungu alikuwa pamoja na wao na Mungu aliwaongoza kutokea kule walikotoka. Sio kwamba hawakumkosea, walimkosea na akawa anawasamehe, anawavumilia, anaenda nao, na lengo lake awaingize kwenye nchi ya ahadi, awaingize kwenye nchi ya Mkanaani, awaingize kwenye baraka zao. Lakini kuna vita inaendelea katika fikra zao na mawazo yao kwa habari ya kumiliki kile ambacho Mungu amesema. Kila mmoja kuna ambacho Mungu anataka ukimiliki, lakini kabla hujakifikia kile ambacho Mungu anataka ukimiliki, lazima ushinde vita hapa katikati. Kuna vita iko hapa katikati. Hesabu ile sura ya 13. Kitabu cha Hesabu ile sura ya 13, ule mstari wa 33. Mstari wa 33. Kisha huko tuliwaona wa Refai wana wa Anaki waliotoka kwa hao Warefai, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Tukajiona nafsi zetu, tukajiona nafsini mwetu kama mapanzi. Lakini nini kilichowafanya wajione hivyo? Waliwaona Warefai wana wa Anaki, waliwaona majitu. Yaani kuna mazingira ambayo walioyaona yakawapelekea waanze kujitathmini wao kama wao, kwa sababu yale mazingira waliwaona wana wa Anaki Warefai walikuwa ni majitu manene marefu, halafu yamejazia kweli kweli, halafu wao ni vijitu vidogo sana, vidogo sana sana sana.
Halafu eti hivyo vitu vidogo hivyo Mungu anaviambia, nimewapa hii nchi ya Warefai. Vinajiangalia vinazi hivi, Mungu ana utani eh? Yaani sisi hatujai hata kwenye mkono hatujai. Halafu haya majitu yameshona, yamejaa kweli kweli. Twaweza kweli kupata hiki? Maandiko yasema kuona kwao kukabadilisha mtazamo. Maana yake Mungu wa ile nchi hataki waimiliki ile nchi. Anaona hawa hawawezi kuipata ile nchi, cha kuwafanya ni kugeuza mawazo yao. Kwa hiyo tayari wakaanza kugeuzwa fikra zao. Tunaposema amepofusha fikra zao au amezigeuza fikra zao, ni kama hivyo sasa. Fikra imeanza kugeuzwa, imeanza kugeuzwa. Mtu alikuwa na matumaini, matumaini yanaanza kupotea. Hivi kweli itawezekana hapa? Hivi kweli nitatoboa kweli hapa? Hivi kweli kweli kabisa, kweli kabisa hapa kuna jambo litatendeka hapa kweli? Yale usiape nafasi kuwaza. Ndiyo maana Paulo anasema hivi, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Alikuwa anaisemesha nafsi yake, alikuwa anafanya vita vya akili, kwa sababu ndiye aliyesema kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 5, anasema hivi, ingawa tunakwenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, kwa maana silaha za vita vyetu zina uweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo, maana yake kuna mawazo yanaweza kuja katika ndani yake. Ndio maana nasema anaingiza naye anasema nayaweza mambo yote katika yanitie nguvu. Ina maana kuna mahala ambapo alikuwa anaona hawezi, kuna vitu akiviangalia anaona siwezi, kuna mazingira akiangalia mazingira ya kazi yake. Na ikumbukwe kwamba Paulo mazingira yake ya kazi yalikuwa magumu sana, alipeleka injili kwa tabu sana. Maanake alikuwa tayari watu walishawahi kumjua kwamba huyu ni muuaji, na hivyo alikuwa akipeleka anapigwa kweli kweli, alikuwa anashambuliwa kweli kweli, lakini bado hakikumzuia kufanya kazi kubwa aliyoifanya. Na ni mtume pekee wa Yesu Kristo ambaye alifanya kazi kubwa kwenye mazingira magumu, kwenye mazingira ya kupigwa, kwenye mazingira ambayo haeleweki. Ndio maana kwa mahala anasema hivi, kama ni kupigwa, nalipigwa mara nyingi, nalipigwa mara nyingi kiasi cha kufa, lakini hakuamua kushinda. Ndio maana conclusion yake ya Injili inasema vita vya imani nimevipiga, mwendo nimeumaliza, imani yangu nimeilinda, ambayo kwa hiyo nimewekewa taji. Ina maana kuna vita amevipigana, vita vya mawazo, vita vya tabia, vita vya vitu vinavyoonekana, wanadamu, ndugu wa uongo. Kuna maana anasema ndugu wa uongo. Kuna ndugu wamejifanya kuja, lakini kumbe ni wa uongo, ila sio ndugu. Lakini watu wamekuja kupambana huduma yake, wamekuja kupambana maono yake, wamekuja kupambana kila alichopewa. Usione kwamba ni rahisi kila ulichopewa. Kuna watakaokuja wajifanye kuwa ndugu wa uongo ili waharibu biashara yako, ili waharibu kampuni yako, ili waharibu mahusiano yako. Hautaki kuogopa, hautaki kurudi nyuma, watakiwa kusimama useme nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Maanake Mungu wa dunia hii huna uwezo wa kupofusha fikra zangu, huna uwezo wa kunitia upofu kwenye fikra zangu. Maanake sitawaza unachoniwazisha, maanake nitawaza kile Mungu anachowaza. Ndiyo maana unaona hawa watu wakajiona nafsini zao wao ni kama panzi. Kwa maana nyingine wakajiona ni panzi kwa wale majamaa, lakini walikuwa na Mungu. Usijidharau, unaye Mungu ndani yako, unaye Mungu wa miungu ndani yako. No matter maisha yako yakoje leo, usijidharau, usijione uwezi. Ni kweli kuna dhiki unapitia, lakini Paulo mtume Petro anasema ni dhiki ya muda tu, ni ya kitambo, inakuandalia utukufu wa milele. Lakini utukufu huo wa milele unakujaje? Baada ya kushinda hiyo vita. Mungu akupe kushinda kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema tunashinda na zaidi ya kushinda kwake yeye aliyetuchagua. Ina maana kama umechaguliwa, uwe na uhakika atakupa kushinda. Utashinda falme, utashinda miliki, utashinda tawala, utashinda kila usultani kwa jina la Yesu. Hebu sema leo, ninavaa nia ya Mungu ndani yangu ya kushinda vita zote kwa damu ya mwanakondoo. Sema mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitakaribia hemani mwangu. Sema tena, mabaya Hayatanipata mimi, wala tauni haitakaribia hema yangu kwa damu ya Yesu. Sasa basi, tayari tumeona hayo yote kwamba kumbe kuna watu wanapofushwa fikra zao ili zisiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo. Na hiyo inakuwa ni silaha kubwa ya shetani, kwa sababu shetani anajua kabisa kwamba ili uweze kufanikiwa wewe lazima umshinde. Ndio maana Paulo anasema kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, ni juu ya mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wachafu katika ulimwengu wa roho. Ina maana ili uweze kupata ugeni au ufanikiwe, lazima ushindane, lazima ushindane. Na unapomshinda mpinzani wako, usimwache tu hivi hivi, mnyang'anye silaha anazozitegemea, mnyang'anye zile zana ambazo anategemea. Ndiyo maana Yesu cha kwanza alichokifanya alipokufa, alishuka kuzimu, akamnyang'anya mamlaka ya mauti na mamlaka ya kuzimu. Manake ile operation yote ya kuzimu aliyokuwa anaifanya joka na ile hali ya kuua aliyokuwa anaifanya joka, Yesu akamnyang'anya. Alipomtokea Yohana anamwambia, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Tazama, nalikuwa nimekufa, sasa ni hai, ninazo funguo za mauti na kuzimu. Maana yake amemnyang'anya mamlaka, amemnyang'anya uwezo wote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu angalia, tuangalie kwenye kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro, ile sura ya 3 kuanzia mstari wa 18. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 18. Maandiko yanasema hivi, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 18, mstari wa 18 anasema, kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili ya wasio haki, mwenye haki kwa ajili ya wasio haki. Aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi. Analipa gharama hapa. Hii ni gharama anailipa, kwamba yeye hakuwa na sababu za kuteswa, ila anateswa kwa ajili ya dhambi. Ni mwenye haki kwa ajili ya waliokosa haki. Lengo lake ni kwamba anataka akupe wewe haki, kwa sababu wewe huna haki, huna haki ya kudai vile unavyotaka kudai. Sasa amekufa yeye kwa sababu ana haki, akateswa, na ameteswa akiwa na haki ili akusaidie mimi na wewe ambao hatuna haki. Bwana Yesu asifiwe. Anasema aliteswa kwa ajili ya dhambi, aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa hao wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Aha, point yake ni nini? Nataka hawa watu niwalete kwa Mungu. Maana yake before hawakuwa kwa Mungu, walikuwa kwa Lucifer. Lucifer anatawala hawa, anatawala fikra zao, anatawala mawazo yao, anatawala akili zao, anatawala emotion zao, hisia zao. Anataka kuzichukua hisia zetu azipeleke kwa Mungu. Anataka kuchukua mawazo yetu ayapeleke kwa Mungu, kwamba tunapowaza tuwaze sawasawa na Mungu, tusiwaze sawasawa na tatizo lililopo, kwa sababu matatizo yote huwa hayatoki kwa Mungu, yanatoka kwa shetani. Na nafasi kubwa au kiwango kikubwa cha watu wanavyowaza, wanawaza kulingana na matatizo walionayo, na hata hukumu za watu wanapozitoa wanazitoa kulingana na matatizo yaliyowazunguka. Kwa nini? Kwa sababu wako under control, kuna anayewa control. Kwa hiyo hawawezi kuwaza lililo jema. Ndiyo maana huwezi kupata lililo jema ukawaza. Paulo anasema ni wazalo, kila ni wazalo sio jema.
Anasema nikitafuta kuwaza lililo jema sipati. Maana yake yuko under control, yuko chini ya udhibiti wa kifungo cha dhambi. Kwa hiyo Mungu anasema alimtuma Yesu akafa, ameteseka kwa ajili ya wenye dhambi, kwa ajili ya dhambi, ni mwenye haki kwa ajili ya wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Aha, kwa hiyo kumbe Kristo alichokifanya ni kututoa mikononi mwa shetani, mawazo yetu, hatua zetu, akili zetu, uzao wetu, uchumi wetu, namna ya utendaji kazi wetu. Manake anatutoa, anatupeleka kwa Mungu, anatutoa. Ndio maana utaona Wakolosai ile sura ya kwanza mstari wa 13 anasema ametutoa katika nguvu za giza akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yetu tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Ina maana kuna uhamisho unafanyika. Tunaona alipokuwa amekufa, kazi aliyokuwa ameifanya, ameutoa mwili wake, amejitoa yeye mwenyewe dhabihu. Maandiko yanasema ili atulete kwa Mungu, atulete kwa Mungu. Hebu sema atulete kwa Mungu. Hebu sema atulete kwa Mungu. Aha. Lakini kitendo hicho ya yeye kutuleta kwa Mungu kilileta au kilisababisha auawe mwili, mwili wake uawe. Ina maana sio jambo rahisi, ilimgharimu kufa. Yaani kile kitendo cha kutuleta tu kwa Mungu ilimgharimu yeye afe, ilimgharimu mauti ili atulete, ilimgharimu mauti. Na ndio maana leo hii ili wewe utolewe mahala, kuna kitu kitagharimikia mauti. Ndio maana kuku anaweza akachinjwa ili wewe uingizwe kwenye magonjwa. Kondoo anaweza akachinjwa. Ina maana kumbe katika ulimwengu wa roho inagharimu kuwatoa watu eneo moja kuwapeleka eneo jingine, inagharimu. Wana wa Israeli ili watoke Misri iligharimika kondoo, mwana kondoo achinjwe, manake uhai ulitoka ili kuwatoa hawa, ili kuwatoa hawa waende wanakotakiwa kwenda. Kwa hiyo tunamwona Yesu aliamua kuwa dhabihu kuliko dhabihu zingine zote. Inawezekana wewe kuna mahala umewekwa, lakini kuna mtu alichinja mbuzi, alichinja kondoo, alitoa mtoto mchanga au damu ya mimba na akafanya vitu akakuweka pale, lakini hizo zote haziqualify ukilinganisha na Yesu ambaye alijitoa yeye mwenyewe nafsi yake ili aipate tena. Maandiko yanasema kitendo hicho sasa cha kutuleta kwa Mungu, ule mstari wa 18, nirudie tena. Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili ya wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Akauawa mwili, mwili wake ukauawa, roho yake ikahuishwa. Aha, mwili wake ulipouawa, Mungu akadivert, akahuisha roho yake. Unaona, manake mwili ulipouawa kuna damu imemwagika, kuna sadaka imetolewa, kuna kafara imetolewa ya damu ambayo imempa kuqualify, kuifanya roho yake inuke, roho yake ikahuishwa. Anasema hiyo roho yake sasa akawaendea walio kifungoni, akawaendea walio kifungoni, ule mstari wa 19, ambao kwa hiyo ipi roho yake aliwaendea roho walio kifungoni akawahubiria. Hizi roho zilikuwa kifungoni, maana yake yuko alikuwa anazimiliki. Isaya 14 mstari wa 17, asiyewaacha wafungwa wake waende kwao, manake anawamiliki. Huyu ni dragon, ni mkuu wa ulimwengu huu, ni mungu wa dunia hii, ni Ibilisi. Tayari anawamiliki watu. Kuna roho anazimiliki, kuna roho anazimiliki ambazo hawezi kuziachia ziende kwao, hawezi kuziachia zikaondoka, anazimiliki. Na tunaona hapa Yesu akawaendea roho walio kifungoni, akaziendea roho zilizo kifungoni, ziko kifungoni, zinamilikiwa mahali, ni mateka mahali, na ili azipate ikamgharimu kufa, ikamgharimu mwili wake uwawe, ilimgharimu apitie mateso.
ili aweze kuzipata hizi. Ina maana chochote ambacho wataka ukipate huwezi kukipata kirahisi, na ndiyo maana hutaki kubweteka na ukasema namwachia Mungu. Lazima upambane, na usipopambana maana yake utabaki pale pale, maana yake utazeekea pale pale. Watakiwa upambane, lazima upate mbinu ya kufanya ili uweze kuvipata vilivyo vya kwako, otherwise huwezi kuvipata. Tunamwona Yesu ili azipate roho zilizopotea, aliteswa, alipitia maumivu, alipitia mateso, lakini hayo mateso yanampeleka ili azipate hizi roho, na lengo azipate, azipeleke kwa Mungu. Ndio maana alikubali aibu, alikubali kutemewa mate, alikubali kudharaulika, alikubali kuwekwa mtini, alikubali kuchomwa mkuki, alikubali, hakubisha, hakukataa, hakusema no, huko siendi bwana, mimi huko siendi. Alisema nalipa gharama, kwa sababu kuna vitu siwezi kuvipata bila kulipa gharama. Ndio vile vile pia kwenye maisha yetu, ingawa Yesu alishalipa gharama, lakini kuna sehemu ya ubinadamu, kuna sehemu kama ya kwetu, lazima tukubali kulipa gharama ili tuvipate vilivyo vya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona ili azilete roho, Biblia inasema akawaendea roho walio kifungoni. Ina maana kuna roho ziko kifungoni, kuna uchumi uko kifungoni, kuna utajiri uko kifungoni, kuna afya iko kifungoni, kuna vipawa vimefungwa mahala, kuna talent imefungwa mahala, kuna uwezo wa mtu umefungwa mahala, kuna nafsi ya mtu imefungwa mahala, kuna mahala imefungwa na hauwezi kupata mpaka umemjua nani aliyefunga, aliyeweka hapo. Ndio maana utaona kwenye kitabu cha Mathayo, Marko ile sura ya 11 mstari wa 2, utaona Yesu akawaambia wanafunzi wake wawili, nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, mtamkuta mwanapunda amefungwa, mfungueni. Na mtakapoona mnamfungua, mtu akiwauliza, mwambieni Bwana ana haja naye, amtumie. Na huyu mwanapunda ilikuwa ili Yesu ampande aingie Yerusalemu. Unapoona au unaposikia siku ya mitende ambayo imefanyika Jumapili iliyopita, siku ya mitende ilikuwa Yesu anaingia Yerusalemu, na anaingia akiwa amepanda mwanapunda, watu wakatandala nguo zao na mitende yao wakiimba na kushangilia. Kwa nini? Kwa sababu wanamwimbia Hosana, yeye ajaye kwa jina la Bwana amebarikiwa. Alikuwa anaingia kwenye mji mtakatifu unaitwa Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kuona, lakini ili aweze kwenda kuna punda amfungue mahali. Kumbe huwezi kwenda Yerusalemu yako wewe mpaka punda wako amefunguliwa. Yesu asingeweza kwenda anatembea, lakini huyo mwanapunda ili ampande aende lazima afunguliwe. Ina maana kuna jambo lazima lifunguliwe ili uingie kwenye mji wako wa amani, uingie kwenye furaha yako, uingie kwenye ushindi. Watu wakupigia makofi. Upigie makofi hivi kama hujashinda. Kila anayepigiwa makofi ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hujashinda huwezi kufika hapa. Kwa hiyo unaona sasa kwamba kumbe kuna vitu huwezi kuvipata mpaka umevifungua au mpaka umevitoa pale katika udhibiti au katika umiliki ule. Ndiyo maana sasa unaona kwenye kitabu cha Luka, nimalizie hapo sasa alafu tukaombe. Luka ile sura ya 11 mstari wa 22. Luka sura ya 11 mstari wa 22. Luka sura ya 11 mstari wa 22 anasema hivi. Nianze ule mstari wa 21. Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake viko salama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, akamnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea, Na kuyagawanya mateka wake, mateka yake, mtu ambaye si pamoja nami yu kinyume changu, na mtu aliye asiyekusanya pamoja nami hutapanya. Yesu anafundisha ujumbe mkubwa sana hapa kwa wanafunzi. Anawaambia kwamba mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama. Ina maana hiyo nyumba ameweka vitu mule ndani. Hii nyumba kuna vitu ameviweka mle ndani. Amevipata wapi? Kila kinachowekwa ndani ya nyumba hakikuwahi kuwepo ndani ya nyumba. Maana yake kimetolewa mahala kikawekwa ndani ya nyumba, na akavifungia ndani ya nyumba kwa sababu ameviweka na analinda usiku na mchana, anahakikisha hasogei mtu. Na inawezekana vitu vingine ameiba kwa watu, ila amejiwekea mahala. Tunamwona shetani anamwambia Yesu, Ibilisi anamwambia Yesu, nitakupa enzi hii yote, muulize umeipata wapi? Ameiba. Ndiyo maana maandiko sema ameiba mali, ameiba. Mwizi akamatopo, aliyeiba akapatikana, atarudisha mara saba zaidi. Ina maana kuna vitu ameiba, amejiwekea mahala na analinda. Sasa Yesu anasema kwamba akitokea mtu mwenye nguvu kumliko yeye, akitokea mtu mwenye maarifa kumliko yeye, akatokea mtu ambaye ana uwezo kumliko yeye, akamshinda, akamfunga na akamnyang'anya mateka wake, atagawanya mateka yake. Maana yake huwezi kupata mateka. Sasa mateka anaweza kuwa ni roho ya mtu ni mateka, inaweza kuwa nafsi ya mtu ni mateka, inaweza kuwa ni akili ya mtu ni mateka, imetekwa, akili imetekwa, ufahamu umetekwa, kuna mahala umetunzwa, kuna mahala umewekwa. Kwa hiyo unashindwa kufanya biashara kwa sababu ufahamu wako haupo. Unang'ang'ana, jamani, biashara mimi nijibu kwa mambo yamekuwa magumu. Si mambo sio magumu, ila huna kitendea kazi cha kufanya yale mambo. Wewe unaenda kulima, huna jembe la kulima, unapanga, panga halilimi. Na ndio maana unatamani kulima, lakini wewe huna jembe, unatumia panga. Unasema jamani, kilimo kigumu, lakini kuna wenzako wamehama kwenye jembe, wanatumia jembe la trekta, wanalima na mashine. Kwake yeye ni rahisi tu, ila wewe ukilima unasema sasa kilimo hichi kilimo jamani, mimi nimechoka kabisa kulima, na achana mambo ya kilimo. Kwa nini? Kwa sababu huna vitendea kazi. Vitendea kazi vyako vimefungwa mahali, vimeshikiliwa mahala. Yesu anasema mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama. Lakini mtu mwenye nguvu kumliko yeye, atakapomwendea na kumshinda, atamnyang'anya silaha zake anazozitegemea. Ina maana tayari ana silaha ambazo anazitegemea. Inaweza kuwa ni mamlaka, power. Kuna power anayetegemea. Kwa hiyo ili uweze kushinda lazima umnyang'anye hiyo power. Ndio maana Yesu ili awafate walio kifungoni, cha kwanza akiwa kwenye msalaba alimnyang'anya enzi na mamlaka, alimnyang'anya ile power. Na ndio maana alipofika kule chini aliweza kufanya vitu vyote kwa sababu alishamnyang'anya tayari. Kwa hiyo kumbe kuna sababu ya kuweza kumnyang'anya mamlaka anayekutesa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake huwezi kuyapata mateka au huwezi kuwapata mateka kama hujamnyang'anya yule aliyewateka, kwa sababu ana nguvu. Huwezi kupata kile ambacho unataka ukipate kwa sababu kinamilikiwa mahali na anayekimiliki ana nguvu. Na ili uweze kushinda, maana yake lazima umnyang'anye nguvu, lazima umshinde, na lazima umnyang'anye mamlaka yake, umnyang'anye leseni yake, umnyang'anye namna ya cooperate ili ashindwe cooperate. Maana yake unamnyang'anya. Inawezekana amepewa mamlaka hakuitumia inavyotakiwa kutumika. Una uwezo kumnyang'anya. Leo hii kwa mfano, ukipewa leseni na TRA labda ya kununua mazao shambani, halafu hiyo leseni ukaitumia vitu vingine tofauti, kinachofanyika wanakufungia au wanakunyang'anya leseni.
Maana kama amekunyang'anya leseni, maana yake hutaweza kufanya kile kitu tena, kwa sababu umenyang'anywa leseni. Maana yake TRA amekunyang'anya. Kwa hiyo utabaki huna authority ya kufanya kile kitu tena mpaka ufanye maombi mengine ya kuweza kuomba. Ndivyo ambavyo tena vile vile kwamba unaweza kuwa kuna mtu mahala amepewa uwezo wa akili lakini akautumia vibaya kwa ajili kwa una uwezo wa kumnyang'anya hiyo nguvu anayoitumia. Sasa anaweza kuwa anatumia nguvu ya maneno, nguvu ya kinywa. Anaweza kuwa anatumia nguvu ya kinywa kusema, kutamka vitu juu yako, unamnyang'anya hiyo nguvu ya kinywa. Anaweza kutumia nguvu ya mikono, mnyang'anye nguvu ya mikono. Anaweza kutumia nguvu ya macho, nguvu ya masikio, mnyang'anye. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Ninaomba leo Bwana, kwa neno hili, maisha yangu yalivyo hivi yabadilishwe kwa damu ya Yesu. Ninawanyang'anya wale wote waliotumia mamlaka zao vibaya kwa kunitesa, kwa kunifunga, kwa kuzuia vitu vyangu. Imeandikwa, mwenye nguvu alindapo vitu vyake, nyumba yake i salama. Lakini akipatikana mwenye nguvu kumliko akamshinda, atagawanya mateka wake. Leo na amuru kwa jina la Yesu, na kamata silaha zake zote anazozitegemea kwa damu ya Yesu. Kila silaha anayoitegemea kuharibu maisha yangu, kila silaha anayoitegemea kuharibu maisha yangu, kesho yangu, sema naivunja na mnyang'anya kwa damu ya Yesu. Sema na mnyang'anya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Maana Yesu aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yangu mimi nisio na haki, ili anilete kwa Mungu. Roho yake, mwili wake ukauawa, roho yake ikahuishwa, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho walio kifungoni. Sema kwa damu ya Yesu, sema kwa damu ya Yesu. Leo ninamnyang'anya mamlaka, ninamnyang'anya silaha, ninamnyang'anya uwezo yeyote yule anayetesa maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maana imeandikwa, kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme, ni juu ya mamlaka, ni juu ya kuwa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sema kwa jina la Yesu, ninaamuru leo, maana imeandikwa, Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Sema nakataa leo kila upofu niliowekewa wa fikra zangu, kila upofu niliowekewa wa akili zangu, kila upofu niliowekewa wa macho yangu ya moyoni. Sema leo nakataa roho ya upofu, nakataa kifungo cha upofu, nakataa kuwekwa nyala, nakataa kutekwa nyala kwa damu ya Yesu. Naharibu silaha, nakamata silaha, namnyang'anya silaha anayezitumia kutesa maisha yangu. Silaha ya magonjwa namnyang'anya, silaha ya umaskini namnyang'anya, silaha ya mateso namnyang'anya. Kuanzia leo nakataa kuwekwa kifungoni kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa jina la Yesu. Hebu kataa sasa kwa jina la Yesu. Hebu kataa, exercise mamlaka uliopewa sasa. Hebu itumie mamlaka uliopewa sasa, itumie kukataa, itumie kuharibu mipango yao, itumie kuharibu nguvu zao, itumie kuharibu katika jina la Yesu mamlaka niliyopewa katika jina la Yesu. Bwana, umenipa mamlaka, umenipa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, umenipa mamlaka juu ya falme na juu ya mataifa na juu ya utawala katika jina la Yesu. Leo nadhibiti nguvu zote za adui na mipango yake yote kwa damu ya mwanakondoo. Silaha anazozitegemea, silaha za magonjwa, naamuru kuanzia sasa. Silaha ya hofu anayoitegemea, silaha ya upofu anayoitegemea, na mnyang'anya kuanzia sasa, na mnyang'anya silaha zake kwa damu ya mwanakondoo. Rekapashandorobo erakapayamandorobo, katika jina la Yesu namnyang'anya mamlaka, namnyang'anya leseni, namnyang'anya mamlaka ya kusema erakapashandorobo, namnyang'anya mamlaka ya kusema, mamlaka ya kutamka mambo katika jina la Yesu. Namnyang'anya nguvu ya kinywa katika jina la Yesu. Nyang'anya nguvu yake ya kinywa, nyang'anya nguvu ya kinywa, nyang'anya nguvu ya macho, nyang'anya nguvu ya masikio, na Kunyang'anya kwa jina Yesu nguvu yako ya kinywa, na kunyang'anya kwa damu na kondoo rekapashandorobo, na kunyang'anya leseni ya kusema mambo yakatokea, na kunyang'anya kwa damu na kondoo, na kunyang'anya kinywa kwa jina la Yesu, na kunyang'anya kinywa kwa jina la Yesu, na kunyang'anya kinywa kwa jina la Yesu rekapashandorobo erakapayamandaba, na kukanyang'anya kinywa, na kunyang'anya kinywa, na kunyang'anya kinywa, na kunyang'anya kinywa, na kunyang'anya kinywa kwa jina la Yesu rekapashandorobo. Kinywa ambacho umetumia kutamka erakapashandorobo, umekitumia kulaani katika jina la Yesu, umekitamka kutumia maneno mabaya katika jina la Yesu dhidi ya maisha yangu, dhidi ya maisha mama huyu, kijana huyu, kwa damu na kondoo. Leo nakukamata, nakamata kinywa na kunyang'anya nguvu ya kinywa, na kukanyang'anya, na kunyang'anya kwa damu na kondoo, na kunyang'anya nguvu ya kinywa, nguvu ya kinywa, nguvu ya kinywa, na kunyang'anya mamlaka na enzi yako yote kwa damu na kondoo, na kunyang'anya enzi, maana imeandikwa, kisha akamnyang'anya enzi na mamlaka, na kunyang'anya enzi, na kunyang'anya mamlaka, na kunyang'anya kwa jina la Yesu. Rekapashandorobo shandiriaba erakapa periamandorobo shandiriaba, katika jina la Yesu, na kunyang'anya kwa jina la Yesu. Rekapashataraba erapo ya manderia matorobo shandaba, ninakunyang'anya kwa mamlaka ya damu mwana-kondoo, ninakunyang'anya katika jina la Yesu, na kunyang'anya utawala, na kunyang'anya nguvu zangu, na kunyang'anya uso wangu, na kunyang'anya mikono yangu, na kunyang'anya ujasiri wangu, maana imeandikwa usiutupe ujasiri wako, na kunyang'anya ujasiri wangu, na kunyang'anya kwa jina la Yesu. Moyo wa ujasiri ulionyang'anya leo na kunyang'anya kwa jina la Yesu. Rekapashandorobo, imeandikwa mwizi akapatikana, atarudisha mara saba zaidi katika jina la Yesu. Rudisha kwanza, achia kwanza kwa mamlaka ya kondoo vile ambavyo umevifufua na umevifisha, na amuru kuanzia sasa vifufuke kwa damu ya kondoo. Mwili wake ukauawa, roho yake ikahuishwa. Kwa hilo roho akaendea roho kifungoni, kwa roho hiyo, kwa roho hiyo na huisha akili iliyokufa, na huisha vipawa, na huisha vipawa vilivyokufa katika jina la Yesu, na huisha kinywa ambao kimeuawa, na huisha masikio yaliyouawa, na huisha moyo uliouawa katika jina la Yesu. Na achia nguvu ya kuhuisha, nguvu ya kufufua katika jina la Yesu Kristo. Roho aliyemfufua Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Erakapashandorobo periamanderia mama mama erakapayamandorobo shenderia baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo. Rekapayamanderiamandorobo shanderia ba erakapayamanderiya mama mama, katika jina la Yesu Kristo. Amsha roho zao e Bwana waliolazwa, amsha roho zao, amsha roho zao, amsha roho zao, amsha roho zao. Rekapashandorobo shanderia baba, wafungue Bwana waliofungwa katika jina la Yesu Kristo, mateka waliotekwa katika jina la Yesu, waliofungwa katika hali ya utumwa wakanyimwa uhuru katika jina la Yesu Kristo. Leo nafungua mateka, nafungua mateka, nafungua mateka katika jina la Yesu. Rekapayamanderia baba erakapayamanderiamandorobo periamandorobo shanderia mama mama, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, hatua zake ziachiliwe, hatua zake za kiuchumi ziachiliwe, hatua za kwanza biashara ziachiliwe, hatua ya kazi erakapayamandorobo sama, ile akili ya kufanya biashara iliyofungwa iliyoshikiliwa leo ikaachiliwe kwa damu na kondoo. Ile akili ya ubunifu nasema iachiliwe kwa damu na kondoo. Ile nyota ya kazi, ile nyota ya biashara, ile nyota ya mafanikio iliyokamatwa iliyoshikiliwa ikaachiliwe kwa damu ya mwana-kondoo. Kile kibali kikaachiliwe, ile nguvu ikaachiliwe, ule uchumi ukaachiliwe, ile biashara ikaachiliwe kwa damu ya mwana-kondoo. Rekapashanderia mama mama rekapashandorobo shanderia baba erakapayamanderiamandorobo shanderia erakapayamandorobo shenderia mandorobo deria manderia matorobo sheteria baba erakapayamandara batorobo shenderia baba erakapayamandorobo shanderia baba erakapayamandorobo shanderia baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rekapayamandara shotorobo shanderia baba. Asante Bwana, asante Bwana kwa sababu ya message ya leo. Asante Bwana kwa sababu ya ujumbe wa leo. Asante Bwana kwa sababu ya masikio yetu umeyafungua. Asante Bwana kwa sababu ya vinywa vyetu umevifungua. Asante Bwana kwa sababu ya hatua zetu umefungua. Asante Bwana kwa sababu macho yetu umeyafungua. Asante Bwana kwa sababu ya vinywa vyetu umevifungua. Asante Bwana kwa sababu ya akili zetu umefungua. Asante Bwana kwa sababu umetupa hatua nyingine. Asante Bwana, asante Bwana. Rekapashamanda baba, libarikiwe jina lako na kuhimidiwa katika jina la Yesu Kristo. Rekapayamandorobo shenderia baba baba, katika jina la Yesu Kristo tunaliadhimisha jina lako, tunalitukuza jina lako kwa jina la Yesu Kristo. Rekapashatorobo shanda